Yes, hello, mambo vipi mdau? Karibu kwenye chaneli hii, it's me Teacher Sharak. Kuna taarifa kwa umma, siku 7 zaongezwa kuwasilisha maombi ya mikopo ngazi ya stashahada. Taarifa hii ilitolewa jana Jumapili Oktoba 22 mwaka 2023. Taarifa hii inasema kama ifuatavyo: tunapenda kuwafahamisha wanafunzi wanaoomba mikopo ya elimu kwa ngazi ya stashahada yani diploma na umma kwa ujumla kuwa dirisha la kuwasilisha maombi kwa njia ya mtandao itakuwa wazi hadi Jumapili ya Oktoba 29 mwaka 2023. Awali dirisha lilifunguliwa Jumamosi Oktoba 7 mwaka 2023 na lilipangwa kufungwa leo Jumapili Oktoba 22 mwaka 2023, lakini uamuzi wa kuongeza muda wa siku 7 unalenga kutoa fursa kwa waombaji wenye sifa ambao hawajaomba au hawajakamilisha maombi yao kuomba na kukamilisha maombi yao ndani ya muda ulioongezwa. Kufuatia kuongezwa kwa siku 7 za kuwasilisha maombi, wanafunzi wanashauriwa kwa umuhimu mkubwa kusoma mwongozo wa utoaji mkopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi wa stashahada kwa mwaka 2023-2024 unaopatikana katika tovuti ya HESLB www.hesb.go.tz, NACTVET www.nactvet.go.tz na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia www.moe.go.tz. Itakumbukwa kuwa katika mwaka wa masomo 2023-2024 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 48 kwa ajili ya mikopo kwa wanafunzi wa stashahada yani diploma waliodahiliwa katika fani za kipaumbele. Fani hizo ni afya na sayansi shirikishi yani health and allied sciences, elimu yani education, usafiri na usafirishaji yani transport and logistics, uhandisi na nishati yani energy engineering, madini na sayansi ya ardhi yani mining and earth sciences, na kilimo na mifugo yani agriculture and livestock. Pamoja na mambo mengine, ukurasa wa 5 wa mwongozo huo unataja kozi mahususi zinazolengwa katika utoaji mikopo ya elimu kwa ngazi ya stashahada. Taarifa hii imetolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu Dodoma. Wewe ndio future, timiza wajibu wako. Tafadhali upatapo taarifa hii naomba umwambie mwingine, huku ukiendelea kuhakikisha una subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi muhimu kwa wale wanafunzi na wasio wanafunzi. Taarifa zote za kielimu zinapatikana hapa katika chaneli hii. Asante.